الله العظيم وبلغ الرسول النبي الوفي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا وشفاء صدورنا وكشف كربنا وأحزاننا وجلاء همومنا وغمومنا. اللهم اشفي به مرضانا وعافي به مبتلانا وارحم به موتانا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار أبدا ما أبقيتنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم انفعنا بالقرآن وارحمنا بالقرآن وعلمنا بالقرآن وشفعنا بالقرآن. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا Muhammad وعلى آل سيدنا Muhammad صلاة تخرجنا من ظلمات الوهم وتكرمنا بنور الفهم وتوضح لنا ما أشكله حتى يفهم إنك تعلم ولا نعلم وأنت علام الغيوب. Alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa taufiki yake kubwa kutuafikia tena tukarudi katika kipindi chetu cha darsa yetu ya Al Asri katika msikiti wetu wa Mujab. Na jana alhamdulillah tulifungua darsa yetu kwa dua, kumnyenyekea Mwenyezi Mungu na kutawakal na Mwenyezi Mungu na kutawassal na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na leo tuko katika tashhilul qulub, bado katika kuzitia chaji nini nyoyo, kama tulivyoeleza katika darsa yetu ya dhuhuri, kwa kuwa kila kitu kina chaji eh? Kila kitu kina chaji yake, na chaji ya moyo ni haya mawaidha, mtu kuedhewa na kunasihiwa, ama kuedheana na kunasihiana na kukumbushana, ndio katika kazi za waumini. Mwenyezi Mungu asema fadhakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, mwedhee ndugu yako mu'min, hakika kule kuedheana huwanufaisha waumini wengi sana kwa kule kuedhewa. Na bado tuko katika kuedheana kuhusu mwezi mtukufu wa Ramadhan. Katika kitabu cha Ajaib al-Makhluqati, Al-Imam Al-Qazwini rahimahullah akieleza faida zinazopatikana katika mwezi wa Ramadhan. Kwanza katika faida kubwa aliyoeleza asema amepokea kutoka kwa Sayyidina Jaafar Sadiq radhiallahu anhu akisema khamisu Ramadhan al-madhi awwalu Ramadhan al-ati, asema ile Ramadhani ya tano iliyopita katika mwezi uliopita, basi ndiyo Ramadhani ya kwanza itakayokuja. Kama wewe Ramadhani hili hisabu Ramadhani ya tano umefunga tarehe ngapi? Juma ngapi? Leo ni Ramadhani ngapi? Leo ni ya tatu, Jumaa nne. Kesho Jumatano ya nne. Ramadhani ya tano mwezi huu itakuwa ni Alhamis. Kwa hivyo usipate tabu, Ramadhani itakayokuja itakuwa ni Alhamis. Ramadhani itakayokuja itakuwa nini? Ni Alhamis. Haya ni maneno waliozungumza wanazuoni wakubwa, na hawakuzungumza, wamefanya tajriba. Wamefanya nini? Tajriba. Na waliozungumza ni Sayyidina Jaafar Sadiq. Kwa hivyo khamisu Ramadhan almadhi awwalu Ramadhan al-ati. Na wanazuoni wakajaribu miaka 50 fawajaduhu sahiha, asema wakapata ni kweli, haikukoseka hata mara moja. Miaka 50 wakatia majaribioni kuangalia ni kweli, wakapata miaka 50 ni sawa, wala haikukoseka hata mwaka mmoja. Sayyidina Anas radhiallahu anhu amepokea kutoka kwa Mtume swalla sallam asema, ma min abdin mu'minin, hakuna mja yoyote mwenye imani, ra'al hilala, awe atauona mwezi, fahamidallaha, akasema alhamdulillah, Wa athna alayhi, kisha akamsifu zaidi Mola wake kusema kama ni la haula wala quwata illa billah au ni subhanallah alhamdulillah la ilaha illallah. Thumma qaraa al-Fatiha, kisha akasoma suratul Fatiha sab'a marrat, mara ngapi? Mara saba. Illa afahu Allah ta'ala min shikayati al-ain, ila mtu ule atasalimishwa na Mwenyezi Mungu na maradhi ya macho. Mtu ule hatoumwa na mato mwezi ule mzima, au wanazuoni kwambia mwaka mzima. Maradhi ya macho yakiingia wewe humo, kwa sababu umeona mwezi ukamshukuru Mwenyezi Mungu na ukasoma suratul Fatiha. Na suratul Fatiha yenyewe ni shifa. Moja katika majina yake ni nini? Ni shifa, inaitwa suratu Shifa. Na maswahaba walipoza watu na suratul Fatiha. Ule mmoja walikwenda mahala maswahaba wakawa wameishiwa na chakula, wakaona msafara, wakauendea ule msafara, kumbe ule msafara ni wa watu ambao kwamba si Waislamu. Wakawa omba wapatie na wao chakula, wameishiwa chakula, ndaa imewabana. Ule msafara ukawakatalia maswahaba, wakakataa kuwasaidia maswahaba chakula. Maswahaba walipokataliwa hawakukasirika, wakarudi zao, wakaleta dhikri, wakamtaja nani? Wakaleta dhikri ili Mwenyezi Mungu awatolee asbabu. Basi pale pale hata ile dhikri haijafika mbali, wakasikia mmoja wao kule amepiga yowe, piga yowe kweli kweli, kana kwamba amepatikana na jambo baya. Masahaba wana imani, wakienda mbio kwenda kuwajulia wenzao na nini, wakienda wakampata mmoja wao, tena semekana ni mkubwa wa ule msafara, ameumwa na nyoka. Ameumwa na nini? Na nyoka. Sasa ikawa ile sumu ya panda tu, ikawa yule bwana ashabadilika hali, ashaanza kuwa mwekundu, ashaanza kubadilika zile ahwali za kufa tena. Basi pale pale maswahaba wakamzungukia, wakawa wakisoma suratul Fatiha huku wakimtemea mate, wakisoma suratul Fatiha huku wakimtemea nini? Mate. Pale pale ile sumu ikapotea, ule bwana kainuka mzima, kana kwamba si yeye aliumwa na nini? Na nyoka. Basi yule bwana kwa zile furaha akasema, wapeni chakula. Wakapewa chakula. Wapeni na mbuzi, wakapewa mbuzi karibu mbuzi 300. Mbuzi ngapi? 300 wakapewa. Walipopewa sasa, wale wakawa na wasiwasi masahaba, wakasema sisi tumefanya jambo hatujaliona kwa Mtume. Sisi tumemsomea Bwana suratul Fatiha, lakini hatujamuona Mtume kumsomea mtu suratul Fatiha, na tumepewa mbuzi. Je, hizi mbuzi zitakuwa za halali? Wakaona bora wasizile, kwanza waende kwa Mtume. Wakaenda kwa Mtume, akamwambia Rasulullah, sisi tumemwona mtu, tulikuwa na ndaa, tukaomba watu chakula, katukataza, tukarudi tukaleta dhikri. Mara yule bwana mmoja wao kaumwa na nyoka, wakatuita, tukaenda kuwajulia, tukawasomea suratul Fatiha, akapoa kwa ile furaha, akatupa chakula, wakatupa na mbuzi hizi 300 ya Rasulullah. Je, hizi mbuzi ya Rasulullah tulofanya ni sawa? Mtume akamwambia, nani aliwajulisha kwa suratul Fatiha ni shifa? Akaambia suratul Fatiha ni shifa, ile ni suratu Shafia, ni sura yenye kupoza kweli. Nani aliwajulisha nyinyi? Maswahaba akasema la, ni ilhamu tumetujia Rasulullah. Akaambia basi na mimi pia nitaka changu hapo katika hizo mbuzi, na mimi pia muntolee changu bana, yaani muntolee mbuzi zangu bana. Maswahaba akamwambia amri yako ya Rasulullah. Kwa hivyo huyo alikuwa ni mtume, na hii ilikuwa suratul Fatiha, na hawa walikuwa maswahaba. Hapa kuna mafunzo mangapi? Matatu. Huyu ndio mtume, na hili ndio suratul Fatiha, na hawa ndio maswahaba. Ingelikuwa mimi na wewe tungejua kama suratul Fatiha ni dawa, au twajua siku zote Qurani ni dawa. Je, tukipatikana matatizo turudi kwenye Qurani? Masahaba kitu cha kwanza wamerudi kwenye Qurani. Kisha jambo la pili, walipokuwa na mushkili wamerudi kwa mtume. Wewe ukiwa na mushkili warudi kwa na hata huna mushkili kwanza, Siku hizi hakuna mwenye mushkil, kila mmoja yeye ndo mufti. Wewe ukiwa na matatizo, ule asosoma ndo ataka kutolea wewe matatizo. Yaani kila mmoja ana elimu na hana elimu. Lakini masahaba wana elimu, lakini hawakutosheka, wakarudi kwa nani? Kwa Mtume. Ndio tukasema hawa ni masahaba na huyu ndiyo Mtume na hii ndio Suratul Fatiha. Kwa hiyo hizi ni katika faida mtu ataka azitumia anapoona mwezi. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, idha raaita alhilala awwala shahri, ukiona mwezi mwanzo wa mwezi, kwanza sema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Mara ngapi? Na sisi huangalia mwezi Ramadhani tu, kama kwamba mwezi ni Ramadhani. Miezi mingine hata hatuangalii kama miezi mingine tarehe watu hawajui tarehe za Kiarabu. Hebu miezi mingine muulize mtu atakwambia hajui, lakini Ramadhani atakwambia ni tarehe ngapi na zimbakia siku ngapi. Kama ule mmoja alikuwa akifunga Ramadhani ya tatu, akaulizwa Ramadhani ya ngapi, akasema zimebakia 27 tu. Yaulizwa Ramadhani ya ngapi ufunga, asema zimebakia 27 peke yake. Yaani zilobakia kidogo, zile tatu aliofunga nyingi nyingi sana, amechoka. Maana zile zilobakia 27 kidogo zile, maana kesho kutwa atamaliza Ramadhani. Lakini zile aliofunga tatu za kurudia mwezi, za kurudia nini? Mwezi. Kwa hivyo sisi tunataka tarehe yetu ya Kiislamu tujue miezi yote. Hivi kuna watu hawajui miezi ya Kiarabu. Mtu kamuuliza huu mwezi wa Ramadhani wajulikana maarufu, ni maarufu, lakini ikitoka Ramadhani mtu kimuuliza mwezi gani hajui Shawwal, mwingine hajui Dhulqaada. Watu wajua Ramadhani na Dhulhijja Idi, wajua mwezi wa Idi na mwezi wa Idi, mwezi wa Ramadhani kwa sababu kuna Idi baada yake, na Dhulhijja kwa sababu kati yake kuna nini. Lakini miezi mingine mtu hajui tarehe yake ya Kiislamu. Lakini hebu ndio kwenye kizungu bwana, atakwambia bwana February bwana, yani huzifuatilia kwa sababu mwisho mwezi kuna mshahara. Sasa mwisho mwezi wapokea nini? Yuzifuatilia kweli zile tarehe za kizungu. Na ndio utapata leo mpaka maustadhi, mtu anasimama pengine kwenye hafla akitaja namba na tija za watoto wa madrasa, utaona anataja sijui number 1. Number 1 ametoka mwanafunzi fulani, hata hawezi kusema darajatul ula, darajatul ula, darajatul thania, au alishika daraja ya kwanza, daraja. Basi angalau kama hujui Kiarabu sema Kiswahili. Lakini sote tumekuwa wazungu, sote tumekuwa wazungu, kana kwamba mtume wetu aliteremka ni mzungu na mtume wetu alikuja ni Mwarabu, na lugha yetu twafaa tuijue ni Kiarabu, ndio lugha ya mtume wetu na ndio lugha ya Qur'ani yetu na ndio lugha ya peponi. Lakini leo kizungu chapendwa kushindwa Kiarabu, na ilhali kizungu lugha ya Kirongo. Na ukitaka kujua kwa lugha ya Kirongo, wewe angalia kikombe chaitwa nini? Kikombe chaitwaje? Cup, si ndio? Au ukiandika andika vipi? Cup. Sasa ilikuwaje cup ikawa cup? Wewe andika cup kisha wazungumza cup, si utajua lugha ya Kirongo. Haya, buku laitwaje? Book, si ndio? Safa iwe na u, lakini tunaona kuna o mbele, book. Ukiandika andika book, ukizungumza zungumza book. Sio kwa lugha ya Kirongo. Nenda kwenye saa 11 mshale uko kwenye nini? Uko kwenye 5. Saa 11 mshale uko kwenye nini? Na sisi tukakubali kwa kuwa 5 11. Sasa ni nani mjinga? Sio na wazungu wametufanya sisi wajinga kabisa. Lakini Uislamu ni dini ya kweli, Uislamu ni dini ya hakika. Kiarabu ni lugha ya kweli, na lugha zote asili yake zatokana na Kiarabu. Lugha zote, nenda kwenye Kibarawa ndani yake kuna Kiarabu, Nenda kwenye Kiswahili kuna Kiarabu, nenda kwenye Kizungu kuna Kiarabu. Kila lugha ndani yake ina Kiarabu, kwa sababu asili ya lugha ni Kiarabu. Asili ya lugha nini? Na kama ilikuwa iko lugha nyingine ya asili angepewa Mtume. Kama ilikuwa Kizungu ni lugha ya asili, basi Mtume angepewa Uzungu. Lakini Kizungu si lugha yetu, lakini tumeipiga makamama. Kwa nini? Sababu Qur'ani ishasema walan tardha anka alyahudu wala nasara hatta tattabia millatahum, Mayahudi na Manaswara hawatoridhika mpaka tufuate mila zao. Na ndio hivi tufuata mila. Leo ukiangalia mpaka bunge la Kenya, maskini nataka kuzungumza Kizungu na hawajui. Tasikia de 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 a a a a a, zile de za kaririwa mara ngapi? Mara sita, mara saba. Kila mmoja ataka kuzungumza Kizungu eh? Kwa hivyo tumetupa Uislamu. Waman yuadhim sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub. Mtu akitukuza shiari zake za Kiislamu, hii ni dalili ya kwa kuwa wewe una uchaji Mungu. Ukiwa wajua miezi yako ya Kiislamu, wajua tarehe zako za Kiislamu, wajua mitume wa Kiislamu, wajua sira yako ya Uislamu, wajua kila kitu chako, wajua Qur'ani yako, kitabu chako, wajua nini sharuti za Uislamu, basi wewe ni Muislamu kweli, na wewe ni katika alama kwa kuwa wewe ni mchaji Mungu. Lakini kama Uislamu wako hujui na hutukuzi na hufuatilii na tarehe zake huzijui wala huna habari nazo, basi ni maana kwa kuwa wewe huna uchaji Mungu. Huna nini? Uchaji Mungu. Kwa hivyo Mtume asema mwanzo wa mwezi ukiona sema Allahu Akbar mara tatu, kisha useme alhamdulillah alladhi khalaqani, shukuru Mwenyezi Mungu ameniumba mimi, wa khalaqaka, na kakuumba wewe mwezi, wa qaddara laka manazila, na akakukadiria ukawa una njia zako za kupitia, waja'alaka ayatan lilalamina, na akakujalia wewe mwezi ni moja katika ayati liulil absar, ni moja katika mazingatio ya mtu mwenye kuzingatia kwa mwenye akili. Hizi Mungu ameziweka ili tuzingatie. Wayubahi lahu bika malaika, na Mwenyezi Mungu anajifakhiri kwa kupitia na wewe na malaika pia. Wayakulu, na Mwenyezi Mungu akisema ya malaikati, yani Mwenyezi Mungu ajifakhiri kwa malaika wake kupitia na mwezi, akiwaambia ya malaikati ishhadu, shuhudieni, inni kad a'taqtu hadha al-abda minan nar, kwa kuwa mimi nimemwatahuri huyo mja wangu aliona mwezi kisha akanikumbuka mimi. Nimemwatahuri na nini? Na moto. Mungu ajifakhiri na wewe kupitia na malaika, kwa kuwa mwangalia ni mja wangu ameona mwezi amenikumbuka, akiona jua nikumbuka mimi. Sio kama wale wengine waruzukiwa na Mungu kisha waabudu jua. Mtu aruzukiwa na Mungu kisha abudu ng'ombe. Lakini mwenye akili ni yule anayeona hayawani akamkumbuka Mwenyezi Mungu, anaona mwezi akamkumbuka Mwenyezi Mungu, anaona jua akamkumbuka nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna tadhkira li ulil absar. Imam Nawawi katika kitabu chake cha Adhkari asema alikuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama idha raa alhilala, akiuona mwezi akisema Allahumma ahillahu alaina bil amni, e Mola uingize hunu mwezi kwetu sisi kwa amani, wal iman, na utupe na imani, wasalamati, na tuingie na usalama. Kwa usalama ndio kitu muhimu sana. Bila usalama huwezi kufanya ibada wewe, bila usalama huwezi kula, bila usalama huwezi kumakinika kufanya kazi. Lao ingekuwa usalama hakuna mtu angeweza kufungua duka hapa kuuza biashara. Lao ingekuwa usalama hakuna, hakuna mtu angeweza kuja msikitini kufanya nini? Ibada yake. Kwa hivyo wasalama na usalama walislam, kisha na mwezi umeingia na wewe ni Muislamu. Kuna watu mwezi umeingilia na wao sharitadi, wametoka kwenye Uislamu, na kuna watu mwezi unawaingilia ni Waislamu, lakini ukimalizika na yeye ashatoka kwenye Uislamu, yuko kwenye ukafiri.
Waliyadhu billahi min dhalika, Mwenyezi Mungu atulinde. Kisha mwisho sema rabbi wa rabbuka Allah, Mola wangu mimi na Mola wako wewe mwezi nani? Ni Mwenyezi Mungu, kwa sababu nyote ni makhlukat. Mwezi ni makhluk na wewe nani? Ni makhluk. Kwa hivyo nyote Mola wenu nani? Mwenyezi Mungu. Kisha uzidishe watawfiki lima tuhibbu wa tarda, kisha Mungu atupe na taufiki kwa yale ambayo kwamba anayoyapenda na anayoyaridhia. Tuingie katika hunu mwezi kwa kuwafikiwa kwa yale ambayo kwamba anayoyapenda na anayoyaridhia. Inshallah Mwenyezi Mungu atuwafikie. Na alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam idha raa alhilala, akiona mwezi, yakulu, akisema hilalu khairin wa rushdi, hunu ndio mwezi wa kheri na ndio mwezi wa uongofu. Yani mwezi wa Ramadhani mwezi wa kheri na mwezi wa nini? Wa uongofu. Na inshallah Mungu atupe kheri, atupe na uongofu. Amantu billadhi khalaqaka, Mtume akisema maneno haya mara tatu, na muamini yule ambaye kwamba alikuumba wewe, yani wewe ni mwezi eh? Na muamini yule aliyekuumba wewe. Mtume akisema mara tatu maneno kama haya, na utayapata katika kitabu cha Rabiul Abrar alieleza Imamu Zamkharish, asema wakati mtu anapoona jua pia siku ile ya kwanza ya Ramadhani pia ataka amsabih Mwenyezi Mungu, yani ile usubuhi ya kwanza jua likitoka pia ataka umsabih nani? Mwenyezi Mungu. Yani Ramadhani ya kwanza jua likitoka tu usubuhi useme subhana man sawwaraki, na msabih Mwenyezi Mungu yule aliyekusawirisha wewe akakutengeneza mpaka ukawa jua. Wadawaraki, na yule anayekuzungusha mizunguko yako yote. Wanawaraki, na akakupa nuru kawa unawanawirishia watu, lile jua la wapatia watu mwangaza, hata ule mwezi wenyewe wapewa mwangaza na nini? Na jua. Wala ushaa lakawaraki, na lao Mwenyezi Mungu angalitaka angelikukunda kunda akakutia ndani ya moto. Maanake siku ya Kiyama lile jua, idha shamsu kuwirat, litatatiwa ili jua lote litatiwa, litarushwa ndani ya moto. Ili jua Mungu atalitatia tatia, atalitia ndani ya moto. Kisha siku ya Kiyama atatoa jua lingine la kuwachoma watu tu katika mawqif. Watu watasimama na jua kali. Jua hili la duniani liko mbali kilomita sijui ngapi, na watu walalamika, wasema joto, presha ziko juu, kila mmoja taabani, wengine mtana hawatoki toka usiku. Kwa nini? Kwa sababu ya jua, walalamika kali, na liko mbali sana. Hasa kwa Kiyama jua litakuwa lingine, kisha litakuwa karibu kama mfano wa ukuta juu, sakafu, kama mfano wa sakafu juu, jua litakuwa hapo. Kila mmoja atakuwa haliwezi lile jua. Watu wataogelea kwa majasho, watu watalia kweli kweli, watapiga makelele. Watu wataogelea katika majasho yao kwa kadri ya amali zao. Kila muovu ndo ataogelea zaidi kwenye majasho, na kila mwema atafinikwa na kivuli, ataingia kwenye kivuli cha Mwenyezi Mungu chini ya arshi, chini ya arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atutie katika kivuli chake. Watu wema wataingia kwenye kivuli, watu waovu wataadhibika na jua kabla kwenda kuadhibika na moto. Watu watasimama miaka 40, watu wamesimama wateseka na jua, hawahesabiwi. Mwenyezi Mungu amekasirika, kila mmoja aogopa kumsongea Mwenyezi Mungu, na kila mmoja aogopa kumwambia Rabbi, basi tuhisabu, tumechoka. Kila mmoja hawezi, hata malaika wenyewe hawawezi kuzungumza. Malaika wenyewe watashindwa kuzungumza siku ya Kiyama kumlekea Mwenyezi Mungu, lakini isipokuwa Mtume Muhammad peke yake ndo atakemlekea Mola wake, na yeye ndo atasujudu mbele ya Mola wake, na yeye ndo atamsifu Mola wake, na yeye ndo ataambiwa ya Muhammad, irfa ra'saka, inua kichwa chako, sal tu'ta, omba leo utapewa unachotaka, washfa tushafa, na mtetee yote utakaye unamtaka tutakubali utetezi wako.
Haya maneno ataambiwa Mtume tu, hakuna mwingine. Kisha wewe hutaki kumswalia Mtume, kisha wewe hutaki kuitikia dua ya mwadhini kumwombea Mtume shafaa.
Allahumma salli ala sallallahu alaihi wa alihi.
Ikiwa humwombei Mtume, nani siku ya Kiyama atakaye kukupa shafaa ya Mtume?
Allahumma salli wa sallim alaihi wa alihi.
Kama wewe humswali Mtume, siku ya Kiyama nani atakukumbuka kama si Mtume?
Allahumma salli wa sallim alaihi.
Kama wewe humtaki Mwenyezi Mungu, siku ya Kiyama utakwenda kwa nani? Na Mwenyezi Mungu ndo mwenye amri, wal amru yawmaidhin lillah, na amri yote siku ya Kiyama ni yake yeye, hakuna mwingine, hakuna. Kwa hivyo lazima turudi kwa Mwenyezi Mungu kwa kila jambo. Kila jambo kwetu liwe ni mazingatio ya kurudi kwa Mwenyezi Mungu. Unapomwona mgonjwa mkumbuke Mwenyezi Mungu, unapomwona mwenye afia mkumbuke Mwenyezi Mungu, ukiona mwezi mkumbuke Mwenyezi Mungu, ukiona jua mkumbuke Mwenyezi Mungu, ukiona mvua mkumbuke Mwenyezi Mungu, ukiona kitu chochote, ukimwona binadamu ameondwa, ni kilema, hakukamilika umbo lake, pia mkumbuke nani? Mkumbuke Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo utakuwa ni abdun awwabun munibun, utakuwa ni mja kila saa mwenye kurudi kwa Allah, tena kila saa ni mwenye kumdhukuru Mola wako. Na watu namna hii ni Mwenyezi Mungu ndo awapenda. Wewe ukianguka tu subhanallah, ukiona kitu Allahu akbar, ukiona kitu sallu ala nabi, yani wewe maneno yako ni dhikri tu, jambo lako lolote watakuwa na maneno ya Mwenyezi Mungu tu. Basi huyo ndo mja anayependwa na nani? Na Mwenyezi Mungu. Huyo ndo abdun awwab, huyo ndo mja kila saa anamtaja Mola wake na anamkumbuka nani? Mola wake. Kwa hiyo hizi ni zitu ambapo kwamba mwanadamu akiziona atakikanwa amkumbuke Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na inshallah mengine tutaeleza kesho. Leo tumeeleza mambo ya mwezi tu, faida za mwanzo wa Ramadhani, japo ishapita, lakini kama alikuwa hukufanya waweza kufanya sasa. Kama alikuwa wewe uliona mwezi hukusema maneno haya, basi sasa sema, ufanye kadha. Muumini yule akikosa kiamuleli hulipa asubuhi kiamuleli yake. Nani alipo kiamuleli? Sisi faradhi hatulipi. Faradhi zenyewe mtu ukosa magharibi isha na halipi, utalipa kiamuleli shekhe? Naona mtu subuhi wa swali tu swali tu kwa kiblani kule, shekhe fanya nini? Mimi nalipa kiamuleli bana, au nalipa tarawehe, jana sikuswali nailipa. Nani alipa tarawehe? Ha? Hakuna. Hasa kama faradhi hazilipwi, italipwa sunna. Kwa hivyo watu wema walikilipa sunna, sisi faradhi hatulipi. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie katika wema, atuafikie kufanya faradhi na kufanya sunna, na atupe maarifa na atupe maisha mazuri aliwapa suada, na atujalie minal maqbulin wala taj'alna minal ashqiyail matrudin. Mpaka hapa inshallah tukome leo. Tumetabaruku tu darasa yetu kwa sababu tuna haul ya Sayyidatina Fatima. Leo tuna haul ya nani? Sayyidatina Fatima radhiallahu anha, binti Rasulillah, binti ya Mtume, ambapo kwamba amefariki Ramadhani ya tatu katika kumi la rehma. Leo ndo siku alikufa Sayyidatina Fatima, ambapo kwamba ni mwanamke ana darasa kubwa huyo. Huwa atakaeleze darasa yake tu. Wanafunzi mara nyingi nyie hamumuelezi Sayyidatina Fatima hapo mkija katika darasa zenu baina al-adhan wal iqama. Taka siku nyingine mueleze Fatima, siku nyingine mueleze Nana Khadija, siku nyingine mueleze Mtume, siku nyingine mueleze Sayyidina Hassan, siku nyingine mueleze Sayyidina Hussein. Hawa ahlu baiti ni muhimu sana waelezwe kwa sababu wao ndio taa zetu, wao ndio taa zetu. Kwa hivyo manhaji yetu ni ya kuwapenda ahlu baiti na maswahaba, si manhaji ya kuwapenda ahlu baiti pekee. Sio kasikia ustadhi ataja ahlu baiti ukasema Shia tu, tuwapenda ahlu baiti na maswahaba. Sisi ndio manhaji yetu. Sisi si mawahabi wala Si mashia. Sisi tuko kati na kati, wabtaghi baina dhalika sabila.
Bila.
Sisi tuko ni ahlu sunna wal jamaa, watu wa twarika. Inshallah Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana.
إلى حضرة النبي سيدنا محمد المصطفى
Sallallahu alayhi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. La ilaha illallah.
الله العظيم الحليم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. لا إله إلا الله العظيم الحليم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. لا إله إلا الله العزيز الحليم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابة لنا في ديننا ما للقدر أنثى وذكر. رب وفقنا ووفقهم لما يرتضي قولا وفيلا كرما، وارزق كل حلالا دائما، وأخلاتك يا علماء، نقضى بالخير ونكفى كل شر. ربنا وصل لنا كل شؤون برضا منك العيون، وقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون. واغفر استر أنت أكرم ستر، وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفاء بكتاب فيه للناس شفاء، وعلى الآل الكرام الشرفاء، وعلى الصابي المصابيح.
اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن سار في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. حسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.